Haya yalikuwa ni mazoezi. Kuna mtu tunataka aingie kwenye mfumo.
Ehe.
Na uchungu sana, sijaenda nusu fainali na fainali. Kwa hiyo sasa hivi this is my time, Simba Sports Club to qualify from quarter final to semi final and final. Kwa hiyo huu ni muda wangu.
Hiyo ni furaha kukutana na Al Ahly.
Bila shaka namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Nilikuwa kikubwa sana, target kubwa ilikuwa ni Mamelodi, lakini kaponyoka kaingia Al Ahly. Kwa hiyo na sisi tunasema chochote kinachoingia kwenye nyavu ni mboga. Kwa hiyo mboga imejileta. Kwa hiyo nusu fainali naenda kucheza away, fainali nacheza away. Kwa hiyo mimi tayari, yani tunaona nakupa hesabu, nusu fainali nacheza away, fainali away. Ukija ukiangalia tayari robo hapa tumeshakaa sana. Kwa hiyo sasa ni muda wa kutoka robo kwenda nusu fainali. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, game nimemaliza hii.
Ina maana hizi ni salamu kuelekea kwa Al Ahly.
Yes, ndio maana nimekwambia hii ni ilikuwa za rasharasha, hii ni salamu. Kwa hiyo kuna mtu anataka kuingia kwenye mfumo naye ni Al Ahly. Al Ahly ni timu kubwa, tusibeze. Kwa nini nakwambia nimefuzu? Chunguza sana Al Ahly anapocheza away. Anacheza sana more defending than offending. Anazuia kuliko kushambulia. Kwa hiyo katika kuzuia kwake, na hapa nataka nimalize game mapema. Kwa hiyo niwaambie Simba wanachama, mashabiki na wapenzi wote wa mpira, huu ni wakati wetu Simba kwenda nusu fainali na fainali pia.
Ndio. Mtani wako amekutana na Mamelodi sasa.
Wahindi wanasema salimia jumbani, yani salimia jumbani kwamba shughuli imeisha. Lakini sasa vitabu vya Mungu vinasema, maandiko yanasema hivi, everyone should carry his or her burden. Kila mtu atabeba mzigo wake. Kwa hiyo kila mtu ana la kujishughulisha nalo. Kwa hiyo kila mtu ana la kupambana nalo. Lakini kwa mimi naona nafasi hii kwa mtani, ningependa sana nimzungumzie mtani, lakini tuachane naye kwa sababu ni mtu ambaye namwacha mbali. Sasa hivi naenda nusu fainali na fainali kabisa, nakwambia. Mark my word, kupitia Sport Max, Simba Sports Club sasa hivi nusu fainali, fainali tena.
Ndio.
Sina nimekupangia tunaanza kucheza away.
Kitu gani kinakufanya utambe hivyo mzee wa saluti mapema sana?
Aha, nimeangalia, unajua Al Ahly ukiitoa Real Madrid inafuata Al Ahly kwa makombe mengi duniani. Kwa nini nimejipa moyo huyu namtoa?
Ndio.
Angalia Al Ahly anapocheza sana away, anazuia kuliko kushambulia. Hilo la kwanza. Katika kuzuia kwake na kutolea mfano, Medeama kafanya shot on target moja na akafunga goli, lakini mpira wote amezuia. Siku ya Belouizdad na Al Ahly kafanya shot on target moja, mpira wote kazuia.
Ndio.
Mechi kidogo walau walifunguka ugenini ni ya hapa, kwa sababu alikuwa anacheza na hawa matukunyungu. Ina maana yani kwa sababu hawa matukunyungu hawana nani yani uzoefu wa haya mashindano. Kwa hiyo unamuona Al Ahly naye akafunguka, lakini Al Ahly anaijua Simba kwamba nikifunguka nitapata dhahma.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hapa atakuja sana more defending than offending. Kwa hiyo pale Waswahili wanasema kwenye uzia unapenyeza rupia, akizuia shughuli inaimalizia Benjamin William Mkapa.
Ndio. Ndio. Fred Michael
Tunafurahi sana
Yes.
ametupia leo.
kuanzia nyumbani,
Fred Michael katupia. Nimefurahi, lakini bado mimi kwangu hajaingia kwenye wale mastraika wale kwamba namuona Meddie Kagere huyu hapa, namuona wakina kipindi hicho wakina Boko,
kule nne tunakuja hapa tunapiga tatu. Sasa tunaanzia hapa ndio tunachukua tunapiga nyingi tatu, wanaondoka zake.
Ndio.
nawaona wakina Musa Hassan Mgosi, bado hajaingia kwenye zile level ambazo mimi nazihitaji, lakini I think next time will be better than today.
Ndio. Ndio.
Kidogo kidogo hivyo hivyo atazidi kuamsha na kufunga.
Mzee wa saluti, baadhi ya mashabiki wanasema Simba ilifika kipindi.